Akili ni nywele. Ehe. Sasa kuna hii tabia ya hawa wanawake. Wanawake, tabia ya wanawake fulani ambao wenyewe wakiwa mabinti wadogo walipata watoto. Sijui nitatumia lugha ya kawaida. Walizaa wakiwa wadogo. Mungu ni mwema, watoto wao wamekuwa saizi ni wakubwa. Akikaa na mtoto wake hivi unaweza kusema mtu na mdogo wake. Kitu kinachonishangaza zaidi ni hawa wanawake kuanza kusema watu wengine, oh, zaeni mapema, nene, nene, nene. Wewe huo ndio ulikuwa mfumo wa maisha yako wewe, uliwahi kuzaa, ilikuwa hivyo hivyo hivyo, hatuelewi ulipitia nini, tuelewi. Yalikuwa ni maisha yako. Kila mtu ana mfumo wa maisha yake, eh? Kwa nini uje uanze kuambia watu, oh, zaeni mapema? Are you God? Are you God? Hmm? Kwa nini wewe unahamasisha wenzio? Na tena unakuta miongoni mwao wakati wakilea hao watoto wamepitia machungu sana, maumivu sana. Unakuta mwingine aliachwa na huyo baba wa mtoto, eh? Yaani wameteseka, wameteseka. Uzuri ni kwamba Mungu analea na mtoto amekua. Mungu ndo amemsaidia mtoto amekuwa mkubwa. Sasa hizi unaanza kugeuka tena na kuanza kuwashauri watu kwamba yale uliyoyapitia wewe na wenyewe wayapitie. That is not fair. Sio vizuri. Kila mtu ana mfumo wa maisha yake. Kila mtu ana njia zake atakavyofika kwa anakoenda. Maisha yana mifumo tofauti. Kwa hiyo usione kama kwa sababu mtu hajazaa mapema, kwa sababu wewe ulizaa mapema mtoto wako saizi yuko kama mdogo wako, unataka watu wote wawe hivyo. Hapana, huwezi kuwa sawa. Usitushauri hivyo, sio vizuri. Hatima ya kila mtu ni Mungu pekee anajua. Kama wewe ulipitia hivi maisha yako yakawa smooth, yakaenda vizuri, ni sawa. Kama ulipitia hivyo, usifikiri au usitake na mwingine apitie hivyo ulivyopitia wewe. Tunatofautiana destiny, tunatofautiana yani vile Mungu ametupangia. Kwa hiyo cha msingi focus na maisha yako. Akili ni nywele, kila mtu ana zake.
Goodbye.